Mara baada ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kufukuzwa Ikulu ya Marekani kufuatia malumbano yake na Rais Donald Trump na Makamu wa Rais JD Vance, viongozi wa Ulaya walituma jumbe nyingi kumhakikishia kwamba watasimama naye hadi dakika ya mwisho. Siku iliyofuata Jumamosi, Zelensky alitua Uingereza akaonana na Waziri Mkuu wa nchi hiyo Kier Starmer na hata kufanya mazungumzo na Mfalme Charles. Siku ya Jumapili akakutana na viongozi wengine wa Ulaya waliokutana London kujadili mustakabali wa usalama wa bara lao. Karibu mpenzi mtazamaji wa Focus News Tanzania TV1 katika uchambuzi wa yanayoendelea kuhusiana na mzozo wa kivita kati ya Urusi na Ukraine. Jina langu ni Deo Kaji Makomba na kutoka huko jiji la miamba nazungumzia Mwanza, ni naye Daktari Donald Kasongi. Daktari Donald Kasongi, karibu sana Focus News Tanzania TV1.
Asante sana Deo, asante Focus News.
Na tumeshuhudia mkutano kati ya Rais Donald Trump na Volodymyr Zelensky na yale yaliyotokea ikiwemo kufukuzwa kwa Zelensky Ikulu ya Marekani baada ya mabishano makali. Pengine hii inaleta taswira gani kuelekea utatuzi wa mzozo huu wa vita vya Urusi na Ukraine, Daktari Kasongi?
Donald Trump amejitanabahisha kwamba anaweza kuwa msuluhishi kati ya Urusi na Ukraine kusimamisha vita, lakini wakati huo huo anataka maslahi ya kiuchumi ya Marekani na hasa madini yale madini ambayo wanasema madini ya kimkakati yaliyoko Ukraine, ili kurejesha fedha ambazo wanasema serikali ya Marekani ilitumia kupeleka Ukraine. Lakini jambo kubwa hapa nafikiri wao walikuwa wameandaa mazingira. Nafikiri ikulu ya White House walikuwa wameandaa mazingira ya kumdhoofisha Zelensky, ya kumlainisha Zelensky ili hatimaye kama walivyoandaa ile karamu ya kusaini mkataba wa madini aweze kuingia kwenye chumba hicho cha mkataba bila kufikiria mara mbili.
Pengine Daktari Kasongi, walijiandaa vipi kwa maana ya serikali ya Marekani chini ya Trump na ile kabineti yake pale ili kumdhoofisha Zelensky?
Inavyoelekea ni mawazo na matakwa ya Trump, si pengine si matakwa sana ya serikali yote ya Marekani, lakini matakwa ya Trump, na alimtumia makamu wa rais Vance ambaye hana uzoefu sana na diplomasia ya kimataifa kuanza kuropoka na kuanza kumdhalilisha huyu. Huyu ni rais wa nchi ambapo alivyokaa pale hakuwa kiranja mdogo, ni rais wa nchi, angepaswa kuwa na kupewa heshima yake, lakini tangu alipotoka kwenye gari kuingia ikulu hapo akaanza kuhojiwa namna alivyovaa, namna alivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu ya kumdhoofisha na kuona kwamba yeye pengine hastahili, ila yuko pale kwa nani tu, kwa upendeleo, na hivyo walitarajia kwamba wamwonyeshe kwamba anahitaji kupiga magoti.
Na katika mkutano huo uliofanyika katika ofisi ya Oval Ikulu Marekani, makamu wa rais JD Vance alimshutumu wazi wazi Zelensky kuwa hana shukurani. Je, ni kweli kwamba Zelensky amekuwa si mtu wa shukurani licha ya misaada ya kijeshi anayopatiwa na Marekani, Daktari Donald Kasongi?
Zelensky muda wote alishukuru Marekani. Hata alipofukuzwa na kupewa masaa ya kuondoka Marekani, aliendelea kuandika kwenye mtandao kwamba anawashukuru sana wa Marekani, ingawa alipata misaada hiyo mingi chini ya Democrat na Trump na timu yake walikuwa na mlaumu kwamba alikwenda kufanya kampeni ya Wademokrat na sasa kwa hiyo Zelensky hakupungukiwa shukrani kwa kweli kwa Marekani. Washukuru sana wa Marekani, ingawa mabadiliko haya ya serikali ya Republican na Democrats yalileta mkanganyiko kidogo kwake, lakini aliendelea kushukuru, na hata alipokwenda Ulaya alisema hangeweza kuacha kuwashukuru wa Marekani kwa yale ambao wamefanya, kwa misaada ambao wameitoa Ukraine katika miaka hii mitatu.
Na baada ya mkutano uliokuwa na majibishano makali, Dr. Donald Kasongi, tulivyoweza kushuhudia baina ya Rais Donald Trump na Zelensky, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ametangaza mpango wenye vipengele vinne wa kushirikiana na Ukraini kumaliza vita hivi na kuilinda nchi hiyo dhidi ya Urusi. Ndiyo kusema sasa Uingereza na Jumuiya ya Ulaya inachukua hatua ya kusuluhisha mzozo huu. Daktari Donald Kasongi.
Ukweli wa msingi ni kwamba Ulaya iko karibu sana na vita. Vita iko mlangoni kwa Ulaya. Kwa hiyo kama ni mtu wa kwanza kuchukua hatua na kuliko kubeza kama Marekani alivyofanya ni watu jumuiya ya Ulaya. Na Ulaya pamoja na Uingereza ambayo kwa sasa kwa kimsingi sio mmoja wa wale wanachama wa Ulaya, lakini bado wanaona umuhimu wa kuweza kuhakikisha kwamba vita haviko mlangoni kwao, na wanafanya kila wanachoweza kuendelea kumsaidia Ukraine kuweza kupambana na hizo vurugu zinazoendelea za Urusi. Kwa hiyo wao walikuwa wanafanya kila juhudi na kuhakikisha kwamba pengine kwa sasa Marekani amefanya kama amejitoa, lakini bado, na nafikiri hata tulimsikia katibu mkuu wa NATO Mark Rutte akisema kwamba Ukraine bado iendelee kuzungumza, itafute namna ya diplomasia nzuri ya kuzungumza na Marekani. Marekani bado ni sehemu ya suluhisho la mgogoro huu, lakini Ulaya inajiandaa vizuri zaidi kuweza kuongeza nguvu. Tumeona Starmer anapunguza misaada ya maendeleo kutoka 0.5 kwenda 0.3 na fedha nyingine zote zipelekwe kwenye ulinzi haraka sana. Kwa hiyo nafikiri na nchi zingine zote Mark Rutte amesisitiza ziongeze nguvu ya kuwekeza katika kujilinda, lakini na kuweza kusaidia Ukraine. Kwa hiyo wao ni muhimu sana kwao kuhakikisha kwamba kwa sababu wao ndio wako macho kwa macho na vita hii kabla ya vuka bahari ya Atlantic kwenda Marekani. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kwao, lakini hawajamweka pembeni Marekani, bado wataendelea na ushawishi. Utakumbuka kwamba Starmer alizungumza na wakati anazungumza na Zelensky baada ya mgogoro wa ule wa Ijumaa, alizungumza pia na Donald Trump. Kwa hiyo bado kuna juhudi za diplomasia mlango wa nyuma kuweza kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa pamoja.
Na Ulaya ina ubavu wa kuisaidia Ukraini kijeshi ikiwa Marekani itakaa pembeni. Daktari Donald Kasongi, katika mzozo huu wa kivita baina ya Urusi na Ukraine.
Ulaya ina teknolojia, ingawa kidogo hapa katikati walikuwa pengine wamesinzia, nafikiri imewakumbusha kwamba wanahitaji kuongeza nguvu zaidi, lakini wana kitu cha muhimu kwanza ni utashi. Utashi ndio utakao wajengea uhalali wa kuweza kusaidia Ukraine. Utakumbuka kwamba Rais Putin alisema hii vita ingepiganwa siku 3, lakini sasa imekwenda miaka 3. Na si kweli ni kwamba Marekani kweli ameweka nguvu kubwa, lakini Ulaya ni muhimu sana kwa teknolojia na pengine na juhudi za na msaada wa kiintelijensia. Sasa walichokuwa wanataka Ukraine walikuwa naomba, walikuwa wanaita security guarantee, kuhakikishiwa nani, lakini bado hata hivyo, hata wasipoweka security guarantee kama alivyokuwa wanatarajia, bado wanaweza kuwa na nguvu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanalinda maslahi ya Ukraine kwa kupambana na Urusi. Kwa hiyo kwa sasa utashi mkubwa upo Ulaya. Marekani hawezi kutoka kwa sababu ameshadhamiria kupata hizo rasilimali. Kwa hiyo hii nyingine ni kupoteza muda, kujaribu kusukuma muda na kufanya Ukraine ionekane dhaifu na waendelee kupiga magoti, lakini Marekani hawezi kujitoa. Kwa hiyo wataendelea na ama ndani ya NATO. Nafikiri bado kuna nafasi hiyo ya kwamba Marekani wataendelea, lakini Ulaya ipo tayari kuendelea kumsaidia Ukraine.
Na je, Ukraini atalegea kama ambavyo Donald Trump anataka ili kuweza kusaini mikataba ya uchimbaji madini ambayo inaonekana kuwepo nchini Ukraini, ili hali kukiwa kuna mvutano hapa na pale, kama vile Zelensky hataki kusaini mkataba huu akitaka iwe ni 50 kwa 50 pengine?
Nafikiri kuna diplomasia itaendelea. Hao Marekani nafikiri sasa watatumia tu wanachoita soft power kuweza kumlainisha Ukraine. Lakini nafikiri umoja wa NATO bado, kwa sababu kimkakati bado NATO ni imara, na Marekani yeye bado ni sehemu ya NATO. Mchango wake wa asilimia 10 na kitu ni sio mdogo, ingawa yeye wakati mwingine anaukuza sana, lakini mchango wake ni asilimia 16, 17 tu ya juhudi za kusaidia huko. Kwa hiyo nadhani wataendelea tu, nafikiri wote wataendelea na Marekani maslahi yake, kwa sababu akifanya hasira ya kujiondoa atakosa kila kitu, na sidhani kama anaweza kafanya kosa hilo. Na kama unavyofahamu Donald Trump ni rais wa biashara, nipe nikupe. Kwa hiyo akijitoa basi atakuwa amekosa kile alichotaka kupewa. Kwa hiyo atatafuta namna ya pengine atazungumza na watu wa Ulaya, waendelee mazungumzo, watumie muda zaidi, lakini hawezi kujitoa ghafla na kwa hasira kama anavyofanya. Hiyo ni kumpa picha tu kwa ZELENSKY kwamba apige magoti, alainike, lakini nafikiri ZELENSKY ameshaonyesha kwamba hawezi kufanya hivyo, lazima wazungumze na diplomasia iendelee, na kama anavyosema Mark Rutte, lazima wazungumze. Hatima yake ni mazungumzo tu na wote ndani ya NATO, na nadhani Marekani hawezi kujitoa.
Daktari Donald Kasongi, asante sana kuweza kuungana nasi Focus News Tanzania TV1 katika uchambuzi wa mzozo wa kivita kati ya Urusi na Ukraine.
Asante sana Deo.
Naam, mtazamaji, huyo ni Daktari Donald Kasongi, mchambuzi wa siasa za kimataifa, hapo akizungumza nami moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, Tanzania, tukiangazia na kuchambua mzozo huu wa vita vya Urusi na Ukraine. Ni kusihi tu mtazamaji kusubscribe katika chaneli yetu na kuandika ujumbe hapo chini, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Langu jina ni Deo Kaji Makomba, asante na kwaheri kwa sasa.